Hujambo na karibu kwenye Tatu Kavu, ikiwa leo ni Januari 27 ya mwaka 2026. Mimi ni Yohana Mashauri, mwenzangu ni Erastus Andrew na tupo hapa kukuletea habari ambazo tunazo kwenye magazeti siku ya leo.
Na magazeti ambayo tunayo siku ya leo, tuna gazeti la Mwanaspoti, tuna gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la Uelekeo na Habari Leo.
Tukianza na gazeti la Uelekeo linaandika kwamba Tanzania inaongoza kwa utawala bora. Lakini habari nyingine inasema kwamba vijana leteni suluhu ya teknolojia katika sekta ya afya. Habari hii unaipata katika gazeti la Uelekeo. Leo yetu ndio kesho yetu. Lakini habari nyingine inasema kwamba teknolojia ya madini yazidi kuimarishwa kivipi? Basi jipatie nakala ya gazeti la Uelekeo ili uweze kuielewa habari hii. Lakini habari ya mwisho inasema kwamba serikali yaimarisha TAKUKURU ya okoa mabilioni. Basi habari hii unaipata kwa urefu zaidi ukichukua gazeti la Uelekeo.
Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, inasema ya kwamba Samia kupanda miti leo, TSN ya muunga mkono. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 4. Miradi manunuzi kumulikwa rushwa. Mwigulu aagiza wahusika kujaza fomu kuanika mali zao. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa pili. Lakini pia serikali yatoa saa 48 Twiga Tanga Cement kujisalimisha. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 4. Lakini pia madini yavuka lengo siku 100 za Samia, ya kusanya zaidi ya maduhuli 103, bidhaa 20 marufuku wageni kutoa huduma. Habari hiyo utaipata kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili.
Gazeti la Mwananchi linaandika kwamba katakata ya CCM yazusha mjadala, lakini habari nyingine inasema kwamba safari ya matumaini pacha walioungana. Habari unaipata ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Lakini habari nyingine inasema kwamba siasa, fedha kikwazo cha ujenzi daraja mto Mlingazi. Habari hiyo unaipata katika gazeti hili. Lakini habari nyingine inasema kwamba mambo matano kuliweka bunge mguu sawa leo. Habari unaipata ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi.
Sasa katika upande wa michezo, tukianzia gazeti la Habari Leo upande wa michezo, wadau wamlilia Peter Manyika, lakini pia Ibenge aitaka Azam robo fainali, Yanga yapasha misuli kwa ajili ya Dodoma Jiji ikisubiri Al Ahly. Habari hizo zote tutazipata kwa undani zaidi katika gazeti hili.
Gazeti la Mwana Sports ambalo ni mahususi kwa taarifa za michezo na burudani linaandika kwamba Simba kuna watatu tu, majembe mapya yapewa shavu. Namuona hapa kocha msaidizi Suleiman Matola akiwa ameambatana na kocha Steve Barker kwenye habari picha. Lakini habari nyingine inasema kwamba pointi za heshima Yanga ya muita Dube mezani. Basi jipatie nakala ya gazeti la Mwana Sports utaisoma habari hii ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine inasema kwamba mabao yaliyosepa ligi kuu bara. Habari unaipata ukurasa wa 12 na 13 wa gazeti la Mwana Sports.
Gazeti la Uelekeo upande wa michezo, Yanga SC Dodoma Jiji itarudisha njia ya ushindi, lakini pia Simba yarejea na matumaini ya kufuzu robo fainali CAF Champions League. Kipa Manyika afariki dunia. Kwa habari zote hizo utazipata kwa undani zaidi katika gazeti hili.
Naam, hivyo ndivyo tunahitimisha Tatu Kavu kwa siku hii ya leo. Asante sana kwa kutusikiliza toka mwanzo mpaka mwisho, lakini pia endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook pamoja na YouTube. Hakikisha kwamba unatufollow na kusubscribe ili uweze kupata taarifa mbalimbali ambazo zipo katika mitandao hiyo. Mimi ni Yohana Mashauri, mwenzangu ni Erastus Andrew. Tukutakia wakati mwema na usikilizaji pamoja na utazamaji mwema wa vipindi vya Open Online Media.